Kuna dirisha, dirisha ambalo ungependa kulifahamu, siyo lile la kuangalia angani. Ni dirisha linalofunguka ndani ya moyo wa mtoto, dirisha la muda, kwa sababu zaidi ya asilimia 70 ya maamuzi yote kuhusu Kristo hutokea wakati sahihi kwenye dirisha, kuanzia miaka 4 hadi 14. Na wale wanaomkubali Yesu wakati wa dirisha hili wana uhakika wa kuhifadhi hiyo imani. Lakini hiyo siyo ajabu. Eti hata Yesu alisema, kama hujawa kama mtoto mdogo hutaingia kwenye ufalme wa mbinguni. Hivyo hapa kuna swali kubwa. Kama asilimia 70 ya maamuzi kwa Kristo hutokea kwenye dirisha la 4 hadi 14, kwa nini kanisa la wastani huzingatia asilimia 3 tu ya nguvu zake huko? Unakumbuka watoto walipokuja kwa Yesu? Wanafunzi wake walisema, "Msimsumbue mwalimu." Wanafunzi waliwaangalia chini, lakini Yesu alipiga magoti na kuona madirisha yaliyo wazi, mioyo wazi, mawazo wazi yanayohitaji mapenzi yake. Na akasema, "Waache watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wa watu kama hawa." Kwa kweli, Mungu aliona uwezo wa watoto mara kwa mara kwenye maandishi takatifu. Kama Daudi kijana mchungaji alipochaguliwa na Mungu kuua jitu kubwa, Samuel kijana mdogo alipoitwa usiku kuwa nabii wa Mungu, Miriam aliyemwokoa kaka yake Moses ili aje aokoe watu wa Mungu, na Yesu mwenyewe akiwa na umri wa miaka 12 akifafanua hekima kubwa kwa watu wazima chumbani. Dunia inapoona hakuna ukomavu au ujinga, Mungu hufungua dirisha. Zabuni, mioyo yenye kuamini na misikivu kwa uongozi wake. Lakini watoto wa leo wanahitaji msaada wetu. Duniani, watoto bilioni 1, nusu ya watoto wote hai, wanateseka na umaskini wa kimwili. Wakati huo huo, watoto katika mataifa yaliyoendelea wanaishi kwenye umaskini wa kiroho. Ni asilimia 3 tu wenye mtazamo wa maisha ya kibiblia. Lakini tunaweza kuleta matumaini. Watoto wanne kati ya watano bado wana njaa ya Mungu, na tunaweza kuwasaidia wampate na kuamsha moyo wa imani kwamba Mungu anaona ndani yao. Leo tuna nafasi ya ajabu kuleta upendo wa Mungu kwa mamilioni ya madirisha wazi, watoto nyumbani na duniani kote, kupokea ukweli. Kwa hivyo tujitahidi sana panapohitajika zaidi, tuwaone watoto na upeo mkubwa kama Mungu anavyofanya, kwa sababu kumulika mwanga kwenye dunia yenye giza ni kupitia dirisha wazi. Tembelea 4to14window.com. Shinda moyo wa mtoto barabarani jirani au duniani kote, wakati dirisha bado liko wazi.